Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba usipokee taarifa mbaya na wala usitoe taarifa mbaya. Usipokee taarifa mbaya na wala usitoe taarifa mbaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru kwa ajili ya wote wanaosikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu kawahudumie, Roho Mtakatifu kaseme na maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Usipokee taarifa mbaya wala usitoe taarifa mbaya. Wakati wana wa Israeli wakiwa safarini kuelekea nchi ambayo Mungu aliwaahidi, ilifika wakati Musa alituma wapelelezi 12, kwa maana ya kila kabila mtu mmoja, mtu mmoja. Wapelelezi waliipeleleza ile nchi ya Kanaani muda wa siku 40. Waliipeleleza ile nchi muda wa siku 40. Na jambo hili Musa alilifanya kwa agizo la Mungu. Tunaposoma kwenye Hesabu 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao utamtuma mtu mmoja, na kila mtu awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, vya wana wa Israeli. Kwa wakiwa safarini bado hawajafika ile nchi ahadi, Mungu alimwagiza Musa aweze kutuma wapelelezi wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Na watu waliotumwa ni watu ambao ni wakuu kati yao, ni watu ambao ni vichwa, kwa ni watu wa kuaminika waliotumwa kutoka katika kila kabila mtu mmoja mmoja. Maandiko yameweka wazi kwamba juu ya aina ya watu, juu ya wapelelezi waliotumwa, ya kwamba walikuwa wakuu kati yao na ni vichwa katika wana wa Israeli, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni rahisi hata wakitoa taarifa yao kuaminika, kufanya kazi ya uhakika ya upelelezi. Kwa ni watu walioaminika katika kila kabila walichaguliwa, ni watu ambao ni wanaaminika, ni watu ambao walikuwa ni wakuu kati yao, ni watu ambao walikuwa ni vichwa katika wana wa Israeli. Hivyo walituma watu wazito na wanaoaminika kwa wana wa Israeli. Walipokamilisha upelelezi, walileta taarifa kwa Musa na taifa zima, kwa Musa na kwa taifa zima la Israeli. Na taarifa hiyo tunaiona wazi kwenye Hesabu 13, Hesabu 13 25 mpaka 33. Maandiko anasema kwamba wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. 26 Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. 27 Wakamwambia wakisema, tulifika nchi uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake, na haya ndiyo matunda yake. 28 Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja nao tuliwaona wana wa Anaki huko. 29 Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande.
Na tupande mara tukaitamalaki, maana tunaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32 Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake, ili tuliipita nchi yake ili kuipeleleza, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu tulioona ndani yake ni watu warefu mno. 33 Kisha huko tunaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona, na ndivyo walivyotuona, na ndivyo walivyotuona, na ndivyo walivyotuona. Kwa wana wa Israeli tunajifunza habari za wana wa Israeli, hawa wapelelezi ambao walienda kuipeleleza nchi ya Kanaani, na waliporudi walileta habari mbaya, habari mbaya kwa wana wa Israeli pamoja na kwa Musa na Haruni. Na habari mbaya zilifanya mkutano mzima wa Israeli wakapaza sauti zao na kulia na kulia, na wakaanza kumnung'unikia Musa na Haruni, wakaanza kumnung'unikia Musa na Haruni. Na kwa sababu ya habari mbaya ya wapelelezi 10, kundi kubwa la wana wa Israeli hawakuingia Kanaani, hawakuingia Kanaani, wakafia jangwani. Na hata siku za leo kuna watu ambao wameshindwa kufika kule ambako Mungu alikusudia wafike, walikusudia wafike kwa sababu ya kupokea habari mbaya, kwa sababu ya kupokea habari za kukatisha tamaa, kwa sababu ya kupokea habari za kukatisha tamaa, za kukatisha tamaa. Watu wengi wameishia njiani kwa kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Watu wengi wamekatishwa tamaa kwa habari mbaya walizosikia kwa marafiki zao. Watu wengi wamekatishwa tamaa kwa habari mbaya walizozipata kwa majirani zao, kwa watu ambao inawezekana walikuwa na waamini. Wale watu waliotumwa na Musa walikuwa ni watu wanaoaminika, lakini walikuja wakaliliza taifa zima la Israeli. Watu wakaanza kumnung'unikia Musa, mwako Musa na Haruni, na wakataka hata kuchagua uongozi, wachague viongozi warudi Misri, warudi Misri, warudi Misri. Kwa wapelelezi 10 wakaleta taarifa mbaya, wakaleta habari mbaya za ile nchi waliyopeleleza. Wakasema ile nchi ina mijitu, mijitu ni mirefu, miji ile ina maboma, ina maboma. Yale majitu yana nguvu kuliko sisi. Nakumbuka kwamba Mungu alipokuwa anawaambia kwa habari ya nchi, aliwaambia kwamba nitakupeleka kwa watu ambao wana nguvu kuliko wewe, lakini mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Na ndio maana maandiko pia yanasema kwamba maandiko yanatupa tahadhari kwa habari ya watu tunaoambatana nao. Wewe marafiki zako ni watu wa namna gani? Je, ni watu wanaokutia moyo? Ni watu wanaokufanya wewe usonge mbele, ama ni watu ambao wanakuvunja moyo? Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na mipango mizuri na Mungu alikuwa na mipango mizuri na maisha yao, lakini kwa sababu ya aina ya watu wanaoambatana nao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wamekata tamaa, wamesikia maneno ya kukatishwa tamaa, kama wana wa Israeli walivyosikia habari ya kukatishwa tamaa, habari ya kukatishwa tamaa, wakalia na wote wakafia jangwani. Hawakufika kule ambako Mungu alikuwa amekusudia wafike. Wajibu wetu mimi na wewe kuhusiana na habari na wajibu wetu mimi na wewe ni kuto kupokea habari mbaya, lakini pia ni kuto kupeleka, kuto kutoa habari mbaya, kuto kutoa habari mbaya, kuto kutoa habari mbaya. Wana Israeli walikuwa na uchaguzi ama kupokea ile taarifa habari mbaya ya wapelelezi au kuzikataa, lakini wao walichagua kuzipokea zile habari mbaya, wakalia na wakakata tamaa, wakasahau kwamba Mungu alikwisha ambia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe. Wakasahau kwamba alishawaambia kwamba wale watu wana nguvu kuliko nyinyi, lakini mimi nitakuwa pamoja na wewe. Lakini pia wapelelezi walikuwa na uchaguzi, pamoja na kuwa walikutana na mijitu ambayo ni mikubwa ina nguvu, walikuwa na uchaguzi wa kutoa habari njema Habari njema, wangebaki tu na habari njema kwamba ile nchi ni nzuri na matunda yake ndiyo haya, watu wasingeweza kulia, watu wasingeweza kulia. Kwa uchaguzi ni wako, ni kwako, kwamba ni jukumu lako wewe unayenisikiliza, kwanza kuto kutoa habari mbaya kama wapelelezi walivyotoa habari mbaya. Kulikuwa na habari njema tu za ile nchi, basi wangeikuza ile habari njema ile nchi ya kwamba ile nchi ni nzuri na matunda yake ndiyo haya. Wangeishia hapo. Walikuwa wana sababu ya kuweka neno lakini, lakini wakaweka neno lakini. Lakini pia hata wale walikuwa wanaisikiliza walikuwa na uchaguzi wa kutoipokea ile habari mbaya walioipokea kutoka kwa wapelelezi 10. Walikuwa na uchaguzi wa kutoipokea. Ni watu wangapi ambao yamkini na wewe unayenisikiliza ulikuwa na mipango yako mizuri, ulikuwa na mipango yako mizuri, lakini ulivunjika moyo kwa maneno ya watu uliosikia. Ilikuwa ni jukumu lako, ni wajibu wako weza kusikiliza hizo haya maneno ya kukatisha tamaa au kuyapuuzia na kusonga mbele na mipango yako, na kusonga mbele kwa na mipango yako. Ni wajibu wetu. Wajibu wetu uko aina mbili tu, kwamba usiwe sehemu ya watu wanaotoa habari mbaya kama wale wapelelezi 10 walivyotoa habari mbaya na kuwavunja moyo taifa zima la Israeli wakafia jangwani. Lakini pia yamkini utasikia yamkini na wewe pia utanayeletewa taarifa habari mbaya. Ni uchaguzi wako kuipokea hiyo habari mbaya au kuto kuipokea na kuamini kile ambacho Mungu amesema na kuamini kile ambacho Mungu ameahidi juu yako. Ameahidi juu yako. Epuka kwa gharama yote ile, kwa gharama yote ile, kwa gharama yote ile kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule, na mtu yoyote yule. Inawezekana ulikuwa na mipango yako mizuri, lakini ulikatishwa tamaa na jirani yako, ulikatishwa tamaa na rafiki yako. Usitoe habari mbaya na wala usipokee habari mbaya. Usikubali kukatishwa tamaa. Usikubali kuvunjika moyo kwa habari, kwa sababu ya rafiki yako, kwa sababu ya jirani yako, kwa sababu ya jirani yako. Usikubali mtu yoyote yule kukatisha tamaa. Mwamini Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu. Chukua uwe kama Yoshua na Caleb ambao walisema kwamba tupande mara, maana hakika tutawapiga, tutaichukua ile nchi. Maana hakika tutaipiga ile nchi, tutaichukua ile nchi. Maadamu Mungu yuko upande wetu, wale watu watakuwa chakula chetu. Wale watu watakuwa chakula chetu. Wale watu watakuwa chakula chetu. Usikubali, usitoe habari mbaya kama wale wapelelezi walivyotoa habari mbaya na kulivunja moyo taifa zima la wana wa Israeli na kuwakatisha tamaa taifa zima la wana wa Israeli. Lakini pia usikubali kupokea taarifa mbaya. Wale wana wa Israeli waliopokea habari mbaya walikuwa na uchaguzi wa kukataa zile habari mbaya, wa kusema kwamba Mungu alishasema kwamba yuko pamoja na sisi, Mungu atatutetea, Mungu atatupigania, tutaingia kwenye ile nchi. Lakini pia wale wapelelezi nchi 10 walikuwa na uchaguzi wa kutoa taarifa njema tu ya ile nchi, taarifa njema tu ya ile nchi. Walikuwa wana sababu ya kusema, lakini wale watu wana nguvu kuliko sisi, tumejiona kama panzi na wao ndivyo walivyotuona, na kupelekea watu wenye mioyo dhaifu kuanza kulia na ukafia jangwani. Usikubali, usikubali kutoa taarifa mbaya na wala usikubali kupokea taarifa mbaya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akuunganishe na marafiki sahihi watakao kutia moyo, watakao kufanya wewe usonge mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu na kutenge na marafiki, na watu ambao watakuvunja moyo. Mungu akutenge nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote, jina lenye uweza. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, na maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye uweza. Amen.